Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za madiwani moja kwa moja. Narudia tena.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, waheshimiwa madiwani nchi nzima hawajakusikia kabisa. Tunaomba urudie hapo.
Narudia tena. Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, napenda niwaeleze kuwa mama yetu amesikia kilio chenu. Alinielekeza mimi pamoja na waziri wa TAMISEMI kufuatilia jambo hili na kulipatia ufumbuzi swala hili. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za waheshimiwa madiwani moja kwa moja tena kwenye akaunti zao kwa halmashauri zote zenye uwezo mdogo, na halmashauri 16 zenye uwezo mkubwa wa daraja A zitaendelea kutumia mapato yao ya ndani, lakini kwa kulipa posho za madiwani kwenye akaunti zao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maafisa tarafa, hawa ni viunganishi muhimu sana wa ngazi za kata zetu pamoja na wilaya, ambapo wengi wao hufanya kazi nzuri sana za kusimamia utekelezaji. Serikali ya CCM iliwapatia pikipiki viongozi hawa ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Hata hivyo, wengi wao walishindwa kugharamia ununuzi wa mafuta pamoja na matengenezo ya vitendea kazi hivi na kulazimika kuwachangisha wananchi na hata wengine kuomba msaada kwa wadau mbalimbali. Hali hii inapunguza sana ufanisi katika tarafa zetu. Kwa kupitia hotuba hii, napenda niwajulishe maafisa tarafa kuwa mama yetu. Hivyo napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho ya shilingi 100,000 kwa kila mwezi kwa kila afisa tarafa ili aweze kumudu gharama za mafuta pamoja na matengenezo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa watendaji wa kata, watendaji wa kata ni wasimamizi wa kazi za serikali katika mazingira magumu ili kufanikisha shughuli za maendeleo katika kata zetu, ikiwemo kusimamia ukusanyaji wa mapato, masuala ya usalama, na idadi kubwa ya watendaji hawa hutumia mishahara yao kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ufuatiliaji wa mapato ya serikali kwa kukodi pikipiki ili kufanikisha shughuli zilizopo. Kwa ujumla wanafanya kazi nzuri ya kusimamia shughuli za maendeleo kwenye kata zetu. Mbunge wa viti maalum Geita ambaye ni mtendaji wa kata mstaafu na ikaungwa mkono na wabunge wengi hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, mama yetu amesikia kilio hicho na kutuelekeza kutafutia ufumbuzi jambo hili. Hivyo napendekeza kuanzia mwaka 2020, 21, 22 serikali kuanza kulipa posho ya madaraka ya shilingi 100,000 kwa mwezi kwa kila mtendaji wa kata kupitia mapato ya ndani ya halmashauri yaliyokuwa yakitumika sehemu kulipa madiwani. Mheshimiwa Spika, kuhusu madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, wastaafu wetu walilitumikia taifa hili kwa uzalendo mkubwa, uadilifu na bidii kubwa sana. Hatuwezi kuhesabu mafanikio ya nchi yetu bila kutaja mchango wa wazee hawa. Kumekuwepo na changamoto muda mrefu za ulipaji wa mafao yao kutokana na ufanisi mdogo wa mifuko ya hifadhi ya jamii inayohudumia wastaafu. Hali hii kwenye mifuko yetu imechangiwa pamoja na mambo mengine uwepo wa madeni ambayo mifuko inaidai serikali. Hata hivyo, hii imesababisha wastaafu wetu kukosa ama kusubiri kwa muda mrefu ili waweze kupewa mafao yao. Jambo hili limejadiliwa kwa hisia kali sana na waheshimiwa wabunge hapa bungeni. Wazee wetu hawa wanapata shida sana, ambapo baadhi yao huhifadhiwa kwa malazi kwa kulala misikitini na wengine makanisani, na wengine hutegemea wahisani kuhudumia familia zao kinyume na mchango waliowahi kutoa katika ujenzi wa nchi yetu. Niwatangazie wazee wetu kuwa mama yetu amesikia kilio chao na alituelekeza Wizara ya Fedha na Mipango kushirikiana na ofisi tukiwa pamoja na mama yetu Jenista Mhagama Kukamilisha zoezi la kitaalamu ili kujua hali halisi ya madeni na namna bora ya kuwalipa. Mheshimiwa Spika, napendekeza kulipa madeni yanayodaiwa na mifuko kwa kutenga fedha kwenye bajeti na kutumia utaratibu wa kutoa hati fungani maalumu isiyo taslimu, yani non-cash bond, zitakazoiva kwa nyakati tofauti kuanzia miaka 2 hadi 25, na utaratibu wa hati fungani kutekeleza majukumu mengine na kuiwezesha serikali kutambua madeni kwenye kanzidata ya madeni na kuzuia madeni hayo kuendelea kuongezeka kulingana na tathmini ya thamani halisi ya madai, yani actual valuation. Aidha, utaratibu huo utaboresha mizania ya hesabu na mtiririko wa mapato yanayotokana na riba ya hati fungani hizo kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Hatua hii inakwenda kumaliza kabisa tayari haki yao damu na machozi, ili hali wakiwa wamehudumu nchi yetu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, serikali imepokea malalamiko kuhusu ucheleweshwaji wa michango ya watumishi kupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Baadhi ya ofisi za serikali kutopeleka kabisa michango hiyo. Jambo hili limekuwa likisababisha usumbufu kwa watumishi punde wanapostaafu. Hivyo, napendekeza kulipa michango hiyo moja kwa moja kutoka hazina kwa taasisi zote ambazo watu mishahara yao kupitia hazina. Yaani mishahara ipelekwe bila makato, ili haya makato yapelekwe na hazina moja kwa moja kwenye mifuko. Taasisi ambazo zinalipa watumishi wake kutoka kwenye vyanzo vyao vya mapato zitaendelea kupeleka michango yao ya watumishi na ufuatiliaji wa karibu utafanywa na serikali. Serikali itafanya uhakiki na kulipa madeni ya michango ambayo yalikuwa hayajawasilishwa kwenye mifuko hiyo hadi sasa. Mheshimiwa Spika, jeshi la polisi, wapiganaji wetu wa jeshi la polisi. Katika jeshi la polisi kwa askari wapiganaji kuna utaratibu wa wapiganaji kufanya kazi kwa mikataba kwa muda wa miaka 12 kabla hawajapata ajira ya kudumu. Jambo hili huwasababishia wapatapo mkataba wa kudumu wawe wamechelewa kwa miaka 12 ikilinganishwa na mtumishi mwingine aliyeingia moja kwa moja kwenye ajira za kudumu. Jambo hili lina madhara hasi katika itifaki ya utumishi wao pamoja na wapiganaji wa jeshi la polisi. Kutokana na changamoto hiyo, mama yetu amesikia kilio chao. Alituelekeza mimi pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Simbachawene kukutana na kutafuta suluhisho hilo. Mheshimiwa Spika, tumelifanyia kazi jambo hili. Napendekeza kuanzia sasa mwaka wa fedha 2020 21 22 askari wa jeshi la polisi wataingia mkataba kwa miaka 6 na kuingia katika yao ya kustaafu.